Naam, mwanahabari wetu pale hivyo Kelvin Kiambi aliyehakikisha kwamba anaingia mitaani na kuzurura na kutangatanga, kisa na maana apate kupata matarajio yenyu. Lakini zaidi pia wewe kama uko nyumbani na hukupata nafasi ya kupata naye Kevin Kiambi, unaweza kusema nami 0739 110544, niambie matarajio yako kutokana na bajeti hii ni yepi. Vile vile nieleze ni bidhaa zipi ungependa zipandishwe ama ziongezewe hela, ni wapi ungependa hela zipate kupunguzwa, ama mambo kama yale yanakuwa shwari tena kabisa. Alafu vile vile unasema tu nami kama uko pale Twitter, unaweza kusema nami @KUTV Kenya ama _KUTV Kenya. Vile vile unaweza kusema nami @OjwangMariam, itakuwa shwari tena zaidi. Ukitumia hashtag vipi Mariam itakuwa kuntu tena zaidi. Maoni yao hawa Wakenya basi, lakini niko na Wakenya pia hapa, viongozi wa vijana ambao watakuwa pia wakinisaidia kudadavua mawili matatu, kuchambua chambua hii bajeti, nitakuwa shwari tena kabisa. Wa kwanza ambaye ningependa kumkaribisha kwako, alafu pia nimpe nafasi ya kukusalimia, si mwingine ila ni kiongozi wa vijana kutoka upande wa Murang'a, Solomon Kamau Kihiko. Karibu sana katika makala ya TBT hii leo. Umeamkaje? Imekuwaje? Unaweza msalimia mtazamaji wetu, mwelezee hali ilivyo.
Okay, asante sana Ojwang. Sorry. So kwa majina yangu ni Solomon Kamau Kihiko kutoka kaunti ya Murang'a, eneo bunge la Kigumo. So natoka pale, na furaha kuwa hapa nawe tupige gumzo leo.
Tuunyonye utamu huu wa makala ya TBT. Hayuko peke yake, ako na jogoo ya Reuben. Mheshimiwa Job Mititi Mochama kutoka upande wa Mukuru kwa Reuben kule Embakasi Kusini. Hujambo?
Sijambo.
Salimia zaidi mtazamaji, mwambie umekuwaje, umepotea sana.
Naam, asante sana mtazamaji na KUTV kwa kuniita kwa mara ya pili na nyingine, na tazidi kuhamasishana. So jina langu ni Mheshimiwa Mtakiwa na wananchi.
Anatakwa.
Mi ndio natakiwa, Mheshimiwa Mtakiwa Job Mititi Mochama. Jogoo ya Reuben, tunatingiza kidole huko mashinani.
Inakuwa shwari tena kabisa, inakuwa shwari tena kabisa. Alafu hapa hivi ni furaha tu, ni furaha tu ndio tuhakikishe ya kwamba kila mtu anafurahia. Anasema kwamba yeye ni mheshimiwa mtakiwa, alafu itakuwa shwari tena kabisa. Hapa hivi basi, mpenzi mtazamaji, zaidi tutakuwa tukizungumzia bajeti, alafu siasa ambazo zinaendelea kwa sasa, siasa za mwaka 2022, vile ambavyo ziko, vile ambavyo zinapata kupamba moto. Kumbuka mwaka uliopita bajeti hii ilisomwa Juni, mwaka huu inasomwa Aprili, kisa na maana uchaguzi. Na tunataka kujua hizi hela ambazo zinatumika, zinatumika wapi, zinatumika vipi, na inakuwa shwari tena kabisa. Kwa hivyo usichelee kusema nasi, usitoke katika skrini yako, kwa sababu hapa kutawaka, kila kitu tunakiweka paruanja kwa takriban dakika 40 hivi, na itakuwa shwari tena kabisa. Basi swali langu kuu ni tunaanza na hii bajeti trilioni 3.3 ni kubwa zaidi ama iko sawa, Bwana Kamau?
Okay, trilioni 3.3. Kulingana nami naona iko sawa kabisa. Mwanzo tukiangalia nchi yetu imekuwa ina grow. Kuna ile expansion ya zile mahitaji za nchi, kuna zile program za nchi na kuna zile mikakati ya maendeleo pia. Hizo zote hizo zahitaji pesa na zahitaji fedha. So kulingana na mimi 3.3 trillion ya bajeti ni sawa kabisa.
Kwa hivyo si kubwa sana.
Si kubwa kulingana na ile mahitaji ya nchi na ile mipangilio na mikakati ya nchi ya maendeleo. Wajua kuna ile mashida nchi inapitia na pia kuna mahitaji ya maendeleo. Wasuluhishe zile shida ziko na pia waeke mikakati ya maendeleo. Kwa hizo pesa ziko sawa.
Mwenzangu kama wanasema pesa ziko sawa, kiwango hiki cha fedha ambacho tunahitaji Mititi ziko sawa, lakini hii bajeti pia inakosa shilingi bilioni 800 ambazo hatujui mahali ambapo tutazitoa.
Mimi na wakazi wenzangu, hii budget kuanzia mwanzoni tuliita hii nchi ni ya fuliza hii. So lakini hapo ndo mahali tuko.
Hapo ndo tuko.
Tuko na budget kubwa lakini kwa ground hatuna kitu. So naweza sema hii budget haiko sawa, iko sawa. Na Mheshimiwa Uhuru ni yake ya mwisho kabla atoke uongozini. Tuna matarajio mengi kwamba atatueleza kinaga ubaga. Bado tunaenda kukopa China alafu tena tusikie bilioni 2 inapotea kwa siku.
Hilo ndo swala kuu wananchi tunauliza.
Wananchi hapa nje wanasema kwamba shida ya Kenya sio ukosefu wa pesa.
Kweli.
Juzi kumekuwa na shida kubwa ya bei ya mafuta, mafuta kukosekana. Inasemekana kwamba kampuni za kuuza mafuta wanaficha mafuta kwa sababu hawalipwi pesa zao, na kukatolewa shilingi bilioni 34, na ikasemekana kwa takriban masaa 48 kila kampuni ya kuuza mafuta itakuwa imepokea kiwango chake. Kwa hivyo tuna pesa kufikia sasa, shida ni matumizi. Iwapo shida ni matumizi, uongozi wa sasa unahisi ya kwamba hautusaidii sisi kama Wakenya. Iwapo hautusaidii, unahisi ya kwamba wanafaa wao kutuambia viongozi ambao tunapata kuchagua ama serikali ile ambayo tutaitaka kama?
Okay. So vile walisema kuna zile kampuni za mafuta hazijalipwa. Ikasemekana serikali kuna ile pesa walifanya ile emergency to sort that hiyo shida ilikuwa imetokea. So kulingana na mimi pesa ziko. Yaonekana pesa ziliwekwa kufanya kazi nyingine. Na vile kwa magazeti nasema hiyo pesa ilitumika kufanya programu zingine. Waona, so kuna wale maafisa wa serikali ambao pia waipi serikali ile advice ama wa implement ile mikakati inafaa. Mwanzo hatukupaswa kufika ile wakati ati kampuni za mafuta hadi zifanye ile holding ya mafuta ndio wapewe pesa zao.
Kuna mahali video ilikuwa inatembea katika mitandao ya kijamii, unaona madereva wa haya matrela ya kubeba petroli wakicheza mpira, wameegesha magari huko, wao wanacheza mpira kabumbu huko, ile ambayo tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo. Shida inakuwa ni gani? Hatukatai serikali ni ya Fuliza, lakini tunaangushwa na nani, Mititi?
Kwanza kama mwanasiasa na kama kijana, shida kuu ya nchi ni uongozi, si hata rasilimali. Ni kinaya kwamba kulikuwa na mafuta kwa depot lakini hakukuwa na mafuta kwa petrol station.
Kwa sababu Kenya Pipeline wanasema mafuta tuko nayo mengi zaidi.
Na niko hapa kwa kuomboleza baadhi ya Wakenya wengi ambao tulilala kwa petrol station na pikipiki zetu. Unajua sisi, manake sisi hatuna gari. Na nikaona senior politician like Peter Ken anasema Uhuru Paro asitumii mafuta, mnalalamika nini?
Hawafai kulalamika. Walikuwa pia wanamkemea sana yule Boni Khalwale.
Mimi ni mwana tunajiita aje Azimio. Lakini tusipochunga tukiendelea na hii trend, Hasla atatuonyesha mambo.
Mtapoteza kura.
Manake now we are playing with Kenyans feelings. Mafuta itakosa aje? Uliona jam hata kukuja hapa jam Total, hii Total iko safi. Shida kubwa manake ni mafuta, na shida kubwa ilikuwa ni hii serikali iko na tuseme mapendeleo. Huwezi toa pesa, we contribute ile pesa kidogo unalipa hata fare ya matatu. Wakiweka mafuta we contribute a certain percentage to fuel levy that is supposed to pay to oil and marketing companies. Alafu mtu na akili yake na ako kwa serikali na sijui alikuwaje kwa serikali, anachukua hiyo pesa analipa contractor, na alipi contractor wote. Wanapendelea contractor fulani. Ulisikia PS Kamau alisema that the money that was meant for the fuel levy was paid to a private entity which they don't name a name. Na narudia kama mwanasiasa, tutaharibia Raila kura mingi kwa hizi mchezo ndogo ndogo.
Ukweli. Kwa hivyo kulingana na wewe bado kuna swala lile la
Everything is politics. You see now Ruto took advantage na akasema msituambie ni mambo ya Russia. Russia inaingiana aje na pesa iliwekwa kwa contractor? Msitubebe ujinga. Hiyo ndio swali mzuri.
Tusitafute visingizio vingi.
Wasitafute visingizio.
Ukweli.
So mimi kama mwanakanu na tulitext party leader amwambie bwana rais wasituharibie hata sisi chini huko chini.
Tutamwongelea pia huyo party leader wenyu.
Yeah.
Tujue katika ya usalama.
So, ni swala la kisiasa, ni swala la kisiasa ambalo hatufai kucheza na mafikira na za wananchi.
Na hisia za wananchi.
Manake huko kwangu kijiji wanasema hii serikali ya Uhuru imetusumbua. Kweli kabisa. Wananchi kama 10 ukisambo 8 out of 10 wananiambia mheshimiwa, ukiingia usikue kama hii serikali ya Uhuru. So manake kuna shida. Na mimi nampenda Uhuru sana. Uhuru ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu.
Kile anachoma. Tumekuwa tukiona Katika mwaka kama huu wa uchaguzi ukikaribia, kila wakati bidhaa tofauti tofauti hushuka bei. Kuna wakati kulikuwa tunaambiwa tununue unga 90, kaenda mpaka wakati mwingine 70 wakati kama huu. Lakini saa hizi miezi michache tu kabla ya uchaguzi, mfumuko wa bei umepanda, kila bidhaa iko juu, mafuta ya kupikia, mikate, bidhaa za ngano. Shida inaweza kuwa nini ya kwamba watu hata hawajali tena, hakuna kule kurushia kuku tumaini ile Wakenya wanaambiwa sukari ni shilingi 90, hawajali. Saizi sukari shilingi 200 inafikia. Nini inabadilika? Msimu ni wa kisiasa huu, msimu ni wa uchaguzi huu, lakini bado bidhaa ziko juu bei kama huu.
Okay, so kama 2017 kuna ile wakati tuliona unga imepanda. Mwanzo kuna ile wakati unga ilikuwa inakosekana. Mngesikia unga iko hapa supermarket, nyote mwakimbia kule mkatafute unga.
Ukweli, ukweli.
Kuna ile wakati ulifika karibu one month to the or two to the election, unga ikarudi 90. Mwanzo ilikuwa kwa ile pakiti lazima wanaandika 90 bob hapo.
Ndio usiuzwe zaidi. Ni kama vile wanaandikaga hapo GOK free.
Naam, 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 naam. Yes.
Hii ilikuwa inaandikwa 90 CPP.
Yeah. So sasa hivi kuna ile inflation ya bei ya bidhaa tofauti tofauti, kuanzia gesi, mafuta, sukari, chumvi, kila kitu. So kwa maoni yangu nasema sasa hivi kuna zile factors beyond our control na kuna zile within our control. Kuna zile factors za kule nje zafanya bei ziende juu, nazo za ndani serikali yapaswa kutoa ile subsidy kwa wananchi. Kama gesi bei imeenda juu, serikali itoe ile subsidy ile kucushion wananchi. Mwanzo gharama ya maisha imeenda, lakini zile pesa watu wanapata kila siku bado hazijaongezeka.
Hauhisi kama tunafanya makosa kusingizia vita vya Russia na Ukraine sana katika mashida yetu yote sisi kama Wakenya?
Okay, mimi vile nasema
Tuongelee kama hilo swala la ukosefu wa mafuta. Unasikia wale Kenya Pipeline ama zile kule pipeline wakisema mafuta ni mengi katika mabwawa yetu, mafuta ni mengi, lakini pale hivyo katika petrol station unasikia hakuna mafuta. Russia inaingilia wapi?
Okay, kulingana na mimi nasema pia kuna wale cartels. Kuna cartels wamefanya economic capture. Ati wanataka ile ndo wana determine ile bei ya kitu. So ni ile wanaficha bidhaa, demand iende juu, alafu waachilie bidhaa pole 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 pole. So kuna ile economic capture by cartels. Kuna wale business cartels wenye wameshika ile uchumi, wenye wana control zile factors mingi, wamefanya kushika hizo until wana determine ile bei yake. Lakini serikali inapaswa kudismantle watu kama hao.
Kwa hivyo wao watu ambao wanafanya hoarding ya mafuta wanaweza kuchukuliwa hatua kisheria.
Yes, wangekuwa sasa hivi Matiang'i angekuwa ashawaweka ndani, kesi zao zaendelea. Mwanzo wakiendelea hivi tena utapata kitu chengine siku nyingine kimefichwa. Mradi tu bei iende juu. Waona?
Mititi hadi nyinyi kama watu ambao ni watu ambao waendani wa hawa viongozi vigogo, hamnifurahishi kwa sababu kazi yenu ya kuwa advice ni kama inaenda chini. Mtu kama wewe ambaye ni mwendani wake seneta wa Baringo ambaye anawania kiti cha urais, unafahamu, unaongea na yeye, mnawaambia hapana, sisi kama vijana tunaumia. Ongeeni na Rais Uhuru Kenyatta, iwapo sisi hatusikizi, ongeeni na yeye, mwambie kuna shida hii na kuna shida hii, kwa sasa tunaumia.
Naam, Ojwang, mwanzo ni kukosoe. Chairman wangu asimami kiti cha urais.
Ameacha kabisa.
Tulimsapoti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Pili, hatuwezi sema mafuta ilikuwa imefichwa. It is their right. They are Kenyans who operate legal business. They have to be paid. Fuel levy is in the constitution. Na pesa ilikuwa imetengwa kwa hicho kitengo. So tusiseme ni cartel. Hao ni wafanyabiashara kama wewe utaibuka siku moja. Haya, turejelee mambo ya ku reduce bidhaa. Hii term ya pili ya Uhuru imemkuta kwa shida kubwa which another president has never been experiencing.
Ukweli, ukweli.
From health crisis to Ukraine war and now to internal problems. Naona? So huwezi compare 2017 election na hii transition election. Waona? Raundi Uhuru ako na kazi kwanza kurecover economy kutoka corona. Kidogo kidogo ako na problem ya kurecover kutoka Ukraine. And then when we look the trend of GDP growth in our country, 2007, 2008, 2007 ilikuwa about 6.9%.
Mhm.
2008 post violence ikarudi 1.5.
Mhm. Ukweli.
2013 the same. There's a trend after election, immediately probably either towards election or after election.
Mhm. Mhm.
Ukicombine hizo factor tatu na wananchi wengi hawaelewi.
Mhm.
Mkumbuka Mama Suluhu alisema wanasiasa waeleze, wahamasishe, waambie wananchi ukweli.
Waambie watu kweli. Mm.
Wacha porojo ya kudanganya ati ni Uhuru ameficha mafuta.
Mhm.
Wacha kusema ni serikali ya Uhuru imetusumbua.
Mhm.
Tueleze ukweli kwamba kulikuwa na corona, tayari tulikuwa zero.
Mhm. Mhm.
Kumekuwa na vita, tayari tulikuwa zero.
Mhm.
Isitoshe tulikuwa chini.
Mhm.
Whereas now we are not third world, we are a mid income country.
Mm.
So kwa maoni yangu bidhaa kuenda juu
Mhm.
imemweka Uhuru kwa njia panda.
Ukweli.
Tena makosa tu mimi naweza sema serikali ijayo isirudie.
Mhm.
Let us not invest in giant projects like expressway.
Mhm. Mhm.
During a grand coalition ya Kibaki, perhaps because Kibaki alikuwa mwanaekonomia, alikuwa anafanya project ndogo ndogo, anaweka barabara mingi Murang'a nini, lakini sasa hii Mheshimiwa Uhuru amemesha na bypass Mombasa Dongo Kundu, barabara safi yani.
Mhm. Mingi. Mm. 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 Mm.
Ndo hii nyingine ya tarehe 9, sijui kama umechukua kibali cha gari. Wale nyinyi matajiri tayari.
Sasa ya nini na hapa chini barabara ni mbaya. Hata nikipanda ni kutoka kule Mombasa Road nikuje nitokee huku kwingine Waiyaki nipitie barabara ya chini, bado gari litachafuka. Watu kama si wenye magari madogo madogo pale hivyo kuna potholes kubwa kubwa.
Sisi tuliambiwa watu wa baiskeli tuliambiwa tusionekane huko. Sasa hii haituhusu leo wala sikio.
Express hata msionekane.
Watu wa mkokoteni, unajua eneo bunge langu, sisi ni watu ya mkono tu.
Eh. Mm.
Ni by default hatuko kwa mlengo ya hustler.
Hamuhitaji. Eh. Na imepitia huko kwenyu nje pipeline. Kama pesa ambazo zilitumika katika bajeti hiyo ingine ya mwaka 2020 na mwaka 2021, mwaka 2021 na mwaka 2022, unahisi zile pesa zilitumika vile ambavyo inafaa ama nyingi zilipotea, ama bajeti hiyo ambayo tunapata kumalizia ambayo tunaitumia kwa sasa, maana yake imekuwa nini?
Okay. So hiyo bajeti ile ya 2021 2022, kulingana nami nikiangalia kila kona za nchi naona kumekuwa na ile impact ya hiyo bajeti.
Mhm. Mm, mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanzo kuna zile project mingi zimewekwa. Ukienda hapa Gatundu kuna damu inajengwa hapo, ukienda Makueni kuna damu inajengwa, ukienda Murang'a kuna mabarabara, kuna expressway, kule Mombasa kuna mabarabara.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kulingana na mimi kuna ile kitengo ya fedha yenye ilikuwa imetengewa ile development.
Mhm.
Kulingana nami nimeona kuna ile impact imefanya kazi, lakini shida, kumekuwa na shida mingi sana.
Ukweli. Ukweli.
Mwanzo kuna hii COVID-19 imeleta shida, so waweza kuwa tu, kuna ile mpango ulikuwa wa serikali maybe hujatimia 100%, waweza tukasema umetimia kwa 60-70%, lakini sababu ni zile factor mingi za nje zenye zimeleta shida mingi hapa kule.
Mhm. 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 Ukweli. Ukweli.
Kuna ile vitu mingi zimefanya funds zikakuwa diverted kukaa hii corona, kuna mambo na vaccines hizo zote.
Mhm. Mhm.
So kulingana nami naona wamejaribu kulingana na ile situation tumekuwa tunapitia.
Mhm. Ukweli. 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 Wape asilimia kutoka 10 kati ya 0 na 10, unasema pesa zimetumika kiwango kipi?
Ndawapa kati ya 0 na 10, nawapa 7.
Kati ya 0 na 10. 7. 7 wamejaribu kidogo. Haya, Mititi, na hii bajeti tulikuwa tumeiangalia na wewe, tukaiweka kioo hiyo siku, na kwa sasa ndio hii tena.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Unahisi imetumika vipi? Kumekuwa pia na swala la kugeuza mahali ambapo pesa zinafaa kuenda. Pesa ambazo zinafaa kuenda tuseme katika kilimo, unazipata zimeenda katika usalama na mambo kama yale.
Now the swala kuu ni how.
Mm. Mhm.
And naomba tukope mfano kutoka America.
Mhm.
America is protected by the constitution.
Mhm.
That's why it's a super nation.
Mhm.
Msingi Kenya yetu iliwekwa, I wish Jomo Kenyatta angekuwa mwanasheria kama Abraham Lincoln wa US.
Mhm. Mhm.
Hii nchi tunafaa tuweke institutional such that we have value chain.
Mhm.
Yani ile tunajua MCA hata ukiwa unaona waona sahii watu wanauana na kupigana. Uliona kisa kile mbaya ya kupigwa risasi.
Ukweli. Ukweli.
It's because they know as a politician hakuna mtu anakuaudit.
Ukweli. Mhm.
Unaingia MCA na kijana mdogo kama mimi, Next year utanipata labda huko na kitambi.
Mm. Na kitambi. Si utakaa vibaya sana. Mtu mrefu na kitambi.
Si unaona sasa? Na hiyo ndio sasa tujiulize kama wa Kenya. Shida yetu kuu kwanza from the word go in constitution tumeleta, but implementation of the constitution.
Inakuwa shida.
Sasa hata tukisema pesa ilitumika, unakumbuka expressway initial budget sio yenye imetumika sahi. Same to SGR. Clearly hiyo si ni ufujaji wa mali. So shida yetu kubwa, mimi sitajingisha kwa kurank serikali ya Kenya. Oh, mtatuambia expressway tumejenga, mtatuambia tumejenga Mau roads, lakini hamtuambii mmejenga na pesa ngapi.
Na pesa ngapi?
Waona? Mtatuambia tumeconnectiwa na electricity. As an electrical engineer najua tumefanya last mile, hasa maeneo ya Kikuyu. Hamniambii huko Nyamira hamjafika. Waona? So kuna hiyo imbalance. Bado kuna hiyo shida ya representation, kuna hiyo bado shida ya openness.
Kweli.
Na hii shida ya Kenya itatatuliwa tu kwa ballot.
Uwazi unakosa.
Once we have sound-minded guys like me in parliament, guys like mheshimiwa hapa kama una tunamwambia sasa, ukirudi Murang'a enda fikiria kama hawajafunga anza enda hata independent.
Kama
Manake hii discussion tunaongea hapa KUTV is a very sober discussion, lakini itaishia kwa mafans wangu, itaishia kwa watu wangu wa Mukuru.
Ukweli.
I wish tungepewa hii platform in parliament that how on earth pesa ya mafuta ulichukua kwa barabara,
Kweli.
pesa ya hospitali ulichukua kwa maji. Si unaona hiyo ni those are leadership.
Pesa ya maji inafaa iwe ya maji.
Yeah, those are leadership problems.
Pesa ya hospitali iwe ya hospitali.
Yes, it should be reasonable. Like pesa yetu tulikuwa tukulie mandazi, wewe ushanunua nao chai. Waona?
Kuna swala ambalo uliliepuka.
Lipi?
Hili ambalo nilikuwa nasema kuhusu nyinyi kama advisors. Unajua kwa sasa bado hujaingia bungeni, lakini bado uko na nafasi ya kuongea na hawa viongozi.
Kweli.
Hauoni ni kana kwamba mnalegea sana? Hamuongei na wao, hamuonyeshi picha halisi ilivyo, hamuambii tunaumia, hamuambii tunalia.
Wao wenyewe wanatuambia vijana, and let me advise my fellow youths each day, the political benefits yenye nakuja na political seat will not be given to you easily. Thomas Sankara, the one we were, the grand coalition ruling was done in Africa yesterday. He was a president as a youth.
Ukweli.
Alipewa, alipigana.
Ukweli.
Thomas Joseph Mboya alikuwa minister miaka ya 28 na akapeleka watu Marekani.
Ukweli. Ukweli.
Alipewa, alipigana.
Alinyapa.
Sasa sisi tuko TikTok na kushare meme.
Tunangoja tupewe.
Kenya is a depressed nation that is hiding behind memes.
Ukweli.
Kitu kama mafuta.
Tunatumia hizi meme kucheka.
Kitu kama mafuta, hakuna mtu amedemonstrate. Lakini si uliona walidemonstrate baba alipigwa mawe. Na si speculated baba alipigwa mawe. I mean, where are university students from Jomo Kenyatta to stand up? Tuseme sasa mafuta ilienda wapi bwana? To demonstrate na tuseme tupewe hizo ministry. Kama kazi ni kushinda kuallocate pesa. We learned, sisi tumesoma, tumegraduate. Hakuna kazi mtaani, graduate kazi, the formal, only formal employment imebaki ni nduthi.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Na uliona walipohangaishwa.
Siku hizi hata mtu ambaye amesoma sana anauza smoky.
Kweli?
Hataki kwenda mjengo, anaona yeye amesoma sana auze smoky. Lakini unahisi sisi kama vijana including wewe tumekuwa watu weak, watu simp.
Tumelegeza, tumelegeza, tumelegeza. So tumelegeza kamba na naomba tuamke. Kwanza mimi na huyu tuamke kiti. Tuambie watu ukweli, tuuse sera, si kuuza, si usimame jueni kijana tutakupigia kura.
Ukweli.
Unauza sera na wananchi wako na mechanism ya kujua huu ni kiongozi bora.
Ukweli.
Waona?
Ukweli.
Tukishafanya hivyo, muona kama Mheshimiwa Babu Owino, sana sana najivunia sana Mheshimiwa Babu Owino. He's doing work.
Ukweli.
You can see him all over. He's articulating for help money.
Anaongea sana lakini pia kazi anafanya.
Anafanya, anafanya. Mheshimiwa Nixon Korir wa Lang'ata wa UDA anafanya kazi.
Ukweli.
Waona sasa, ingekuwa mi naamini Babu Owino angekuwa president leo na tusikie pesa ya mafuta ilipeanwa kwa nini, angereact.
Lakini watu wengine wananiambia hapa mtandaoni anaua watu sana.
Hiyo ni jambo ndogo ya vijana walikuwa wanakunywa pombe huku.
Wakiona huko.
Niko na swali kama
Lakini ilivyo hakuna binadamu ana dosari. Na tunasema sasa tusitegemee mtu mmoja. Wacha na mimi nikuwe jogoo ya Ruben. Tuone venye tuungane na uone venye nitanyorosha hivi tu, hii nitanyorosha.
Muungane, msaidiane kusaidia Wakenya, lakini sio kuua watu.
Hapana, hapana, hiyo ni jambo mbaya sana.
Ukweli. Kama tunaongelea bajeti siku ya leo, huenda ni bajeti inafanya usiwanie kiti chochote cha siasa, ama ni msimamo wako?
Asante kwa hilo.
Sikubaya.
Okay. Wajua mimi na si bajeti. Mwanzo kuna ile mikakati yangu, ile personal project, naona nikifanya kuingia siasa, kujaribu kuingia siasa itafanya kukwama. So kuna ile project nimekuwa nayo nimejipangilia tangu nitoke shule, nikasema nataka nifanye ABCD. So kusema nitakuja kuingia siasa sasa hivi itanifanya ile ni deviate kutoka ile mkondo yenye nataka kufuata.
Ukweli, ukweli.
Lakini kama ingekuwa wakati wangu nimefanya hizo project zangu, then ningefanya kuingia siasa. Wajua pia siasa yataka time sana mwanzo, time ni kila kitu kwa siasa.
Ukweli, ukweli.
Mwanzo nitatakikana niwe kule ground na
Kweli, kweli.
Mm.
patana na hichi kikundi, kile kikundi, vijana, wamama, wazee, waona.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
So lakini sasa hivi nimekuwa kuna project zangu, personal project, nakuwa na sukuma sukuma mwanzo.
Mm. Mm.
So ndo ikawa nikafanya sitapata ile time ya kuingia siasa.
Mhm.
Mwanzo bajeti sasa hivi, wajua siasa waweza ukagombea na bajeti, ile bajeti yoyote ile uko nayo.
Ukweli. Ukweli.
Uko na 100,000, hiyo ndio bajeti yako. Waweza ukaenda. Mwanzo kuna independent, unalipa fidia kidogo sana kwa IEBC and yeah, so na pia kuna vyama vingi.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi kuna chama kama Usawa kwa Wote cha Mwangi wa Iria.
Usawa bado kuna pesa za zile za nomination watu wanatoa.
Hakuna, ni free, ni free, ni free.
Ni free.
So huwezi ukasema ni bajeti mwanzo. Yeah, so yeah.
Mhm, mhm. Hivi vyama ambavyo vimepata kutokea ni vingi sana, lakini bado vijana wengi utapata wako independent. Shida inakuwa ni gani, Mititi?
Ni husuni sana kwamba Mheshimiwa Raila Odinga alifungwa na kupiwa kupigania multi-party.
Mm. Mm. Mm.
Alafu leo hii unasikia mtu anasema anaenda independent. Kinaya hicho.
Mhm.
Nafikiri sina ubaya na maamuzi ya mtu, but we need to trust our institutions.
Mhm. Mhm.
Na mara nyingi vijana wananiambia ati oh, UDA utaoshwa, oh, ODM utaoshwa, oh, KANU hata huwezi pewa chance.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ingia bwana, we ni mwanaume, we ni mwanamke, we ni binadamu bwana.
Ng'ang'ana. Eh, eh.
I've seen iron ladies like Martha Karua 1990s, sembuse sasa hivi.
Mm. Mm. Mhm.
So tusiseme ni pacheti, manake mimi ilikuwa Sunday, kuna mama alinipa 1,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia, kijana yangu, naona unataka kuwa mheshimiwa, shika inaenda kunywa maji.
Mhm. Na support.
Ana support.
Mhm.
So hakuna reason itakufanya usisimame kiti except personal reason.
Mhm.
Ile unasema mimi sitaki.
Mm.
Lakini it reached a time lazima watu wengine wajitoe mwanga.
Mhm. Mhm.
We have to risk for our people.
Mhm.
Nothing comes easy. Ni kama nasikia uchungu sana mkiita Uhuru na Raila dynasty.
Mhm.
Baba yako, babu yako alikuwa anaoa mabibi ushago.
Mm. Wale wengine wakinyakua nchi.
Lakini Kenyatta akikimbishwa na wazungu,
Eh.
babu yako alikuwa ana enjoy kama babu yangu yeye, unajua ako na bibi sita.
Eh. Yeye alikuwa anapiga sherehe. Wale wengine wakinyakua mashamba.
Alikuwa ni kama sasa hivi we are working hard here, everyone here is working hard, or a Kenyan who is employed elsewhere to build a future for his kids.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu kesho tuishe watoto wa Ojwang ma dynasty.
Mtoto Ojwang ni watoto wa dynasty.
Ili hali mtu mwingine anatuanga sherehe KM.
Mariam wangu ni mtoto wa dynasty. Eh, alilia. Eh.
Sorry tukutumia KM.
Eh, ni sorry.
Keki si mbaya.
Eh, KMC mbaya, maana ndo mbaya.
Vijana najua napenda vijana najua vijana wanapenda kuchoma, lakini wanachoma takataka, si ile kitu nafikiri.
Mm. Ukweli kabisa. Na umenikumbusha mbali sana kwa sababu umeongea kuhusu watu ambao walipigania uhuru na watu ambao hawakupigania uhuru.
Kweli.
Kwa sasa kuna jambo ambalo limezua mijadala katika mitandao ya kijamii, swala lake Field Marshal Muthoni ambaye alikuwa bibi yake Dedan Kimathi, kule kunyolewa zile dread zake, kule kunyolewa, na ni jambo ambalo limekuwa likiuma kwa sababu tumekuwa tukipigania uhuru. Yeye amekuwa akifanya vile kwa sababu anahisi hatuna uhuru kufikia sasa. Field Marshal Muthoni kufikia sasa Alipata kunyolewa zile, na inasemekana kwamba yule ambaye alimnyoa yeye hajapigania uhuru. Sijui maoni yako kuhusiana na lile swala ni lipi?
Kwanza ukiangalia economy ya Kenya, tumekuwa tukicomplain Wakikuyu wana dominate. Naomba kusema tupee hongera kwa Wakikuyu kwa kuleta uhuru Kenya.
Uhuru.
Hakuna jamii ilipiwa sana kuliko jamii ya Murang'a, ya Nyeri, nini nini.
Ukweli.
Na ukiangalia hata parastatos, sorry to say, Seita Kamau, Njuguna, lakini nao wasikulie hiyo njaro sana.
Orosheke.
Sasa watusamee, hata sisi tuko bwana, hata sisi tuko na tumeanza kupigana sasa hivi.
Hata sisi wajue, hata wengine wako Wakisii walipigania uhuru.
Kweli Otenyo Nyarigot, you remember Mekatilili wa Menza, she was arrested in she was deported to Kisii.
Ah, kweli. Mekatilili wa Menza alikuwa wenyu ama ni kupelekwa tu?
Alikuwa Mgiriama,
Ni jela?
Alitolewa Coast akaletwa Kisii na watu wetu wakamsaidia.
alikuwa Mgiriama.
In one way or another as a country, by design, hata as geographically design, we couldn't take active part because unakumbuka wazungu walikita kambi, ndio maana unaonanga Njeri wengi wako na rangi ya dhao na watu kuna ule uchanganyifu.
Kweli. Jua kuna ule uchanganyifu wa rangi ambao ulifanyika.
Tuseme mzungu, heri mzungu, heri sikuwa nasemaje?
Ulikuwa unaongelea kuhusu
Heri mzungu kuliko mtawala Mwafrika. Sijui ilikuwa inasemaje? Better the white British the administration than the current black administration.
Devo.
Manake ni kinaya kwamba hadi sasa hivi kuna wale walipigania uhuru na hawajapewa pesa.
Ukweli.
Si wako wale walipigana Mau Mau na bado wanalala. Mi naendanga hapa Gatundu.
Ukweli.
Nimesoma Juja, so naelewa kwamba bado hadi saa hii kuna mtu aliona mzungu na macho na akapigana na yeye na bado hana hata nyumba.
Na Wakisii wengi mmejaa Juja, hadi Richard Okenya ameishi huko sana.
Ni Kenya, Kenya kuna uhuru ya kukaa popote.
Kiambu ndo mnakimbia nyote.
Usiseme mi naishi huko, manake mi naishi kijiji.
Ulisomea huko, ni kusema tu.
Sisi tulienda kusoma tu huko na unajua Juja ni tamu. So mimi naomba ni rais atakayeingia mwenye mtarajiwa na mtakiwa Raila Amolo Odinga, manake he's been a casualty of state capture.
Juja ni nchi ya vijana.
Ataangalia hayo masuala, watatafuta hizo jamii za Dedan Kimathi, watatafuta hiyo jamii ya Masinde Muliro, watatafuta jamii ya wapiganaji wengine, na relatively Mount Kenya ime receive a good number of benefit from government.
Ukweli. Ukweli.
So hata umeona hii barabara ya Mau imewekwa kwao. So wakubali na sisi uongozi kuje Nyanza, tukuwe na Thika Road ingine kwenda Mau kwenda chini na nchi ipanuke.
Kwa hivyo unaona rais peano Nyanza kwa sababu tu kuna Wakenya wengi, lakini sio kwa sababu mtu anaweza ama ana sera ambazo anauza.
Wale wameonja uongozi tutakwambia ni utamu. Leo hii babako akuwe rais by design. Ai, ndugu yangu.
Nitafurahia.
Ndugu yangu, ndugu yangu utafurahia. So
Hata sitawahi kupigia simu.
na mimi sitaki kujifanya mgeni in Kenya. Kenya, tribal politics plays a lot of, mtu wetu plays a lot of. Ni kama sasa uende, kama wewe ni mwanaume uende na ODM Rift Valley.
Utaumia.
Wow.
Lakini kuna MCA ambaye ni wa ODM.
Ataona kifumbi. Ataona kifumbi.
Aya, kama wewe unatoka Mount Kenya. Tuongelee hili swala la watu ambao walipigania uhuru, na ni vyema kwanza niweke mambo paruanja niseme kwamba Field Marshal hakuwa bibi ya Dedan Kimathi. Kuna vile ambavyo nilikuwa nimesema hivyo, lakini sio kweli.
Oh, kweli yashwa.
Field Marshal alipigania uhuru kivyake kama wanawake, na aliingia pia msituni.
Kama wanawake. Kweli.
Ukweli kabisa. Unahisi uhuru wao hauko hata kidogo?
So kuna wale wazee wetu na wamama wetu walipigania uhuru ile miaka ya kitambo ile 1940s, 50s.
Ukweli.
So kwa ile benefit wamepata, nasema si kila mtu amepata hiyo benefit. Mwanzo kuna wale wenye walikuwa msituni ile miaka ya 60s, 40s, 50s, lakini pia leo wanateseka na magonjwa, wana vyakula, wana nini.
Kweli.
Kuna mtu aliingia msituni na leo hii ako na makampuni yake mengi, ako na mashamba makubwa makubwa.
Ukweli. Ukweli.
So ile benefit nasema imekuwa selective. Unaona, sababu kama kuna mwingine pale mzee hata Aliingia msituni, lakini pia leo yuafanya ukulima wake kidogo kidogo, pia analima ng'ombe, maziwa haina pesa, kahawa, chai haina pesa. So ile benefit naona imekuwa selective sana, lakini ile majority kubwa ya watu wengi, wale wazee wengi wa ile miaka ya zamani, leo hii wanateseka na magonjwa. Sikia mzee anakuambia tulikuwa msituni nikiwa kijana, akiwa kijana rika yangu alikuwa msituni, lakini ukimwangalia ile maisha yake, nyumba ya matope, nyumba karibu inaanguka.
Ni kweli.
So serikali haijafanya ile mikakati nzuri tunaweza sema ya kuona wale heroes wenye walifanya kupigania. Mwanzo in the past tulisikia kuna wale mawakili walienda kule London, wakashtaki ile serikali ya Queen, wakasema alifanya hivi na hivi na hivi na hivi, wakafanya kupeana zile, ilikuwa around 40 billion, ilikuwa kitu 2015 2014 huko. Lakini ile pesa pia vile imekuwa inapotelea between kuachiliwa na ile serikali ya Uingereza na kufikia wazee kule nyumbani. So in between kuna wale cartels, vijana wamejifanya waliingia msituni lakini hawakuwa msituni, wakaidivert hiyo fund.
Kuna vijana wanacheza.
So Naam.
Ni tabia tu wako nazo za msituni.
Unajua ni hii ukora tu ya hii state capture ndio imeleta hiyo shida. So zile pesa zikufikia wale wazee. So hadi wa leo wazee wanateseka.
Ni kweli.
Yeah.
MCAs wako na uhusika ama uhusiano wote na hizi pesa ambazo ni za wazee, ama hizi pesa zikitoka tu national government, hakuna vile ambavyo ama hakuna mikakati ambayo iko nyinyi kama MCA kuhakikisha kwamba zinafikia hawa wazee Mititi, kwa sababu kuna zile pesa za wazee ambazo ziko lakini hawazipati.
Naam, venye iko sasa hivi, kuna pesa ya wazee inatolewa Kenya yote. Lakini mi naichukulia upon leadership ya Mount Kenya, manake ndiko na good number of freedom fighters. Ni ukora tu imeingia, venye amesema pesa ilitolewa kutoka Britain.
Ukweli, ukweli.
Lakini tunasema hivi, inji haitaendelea kama haita value citizens wake. Nafikiri ilikuwa hapa KU, kulikuwa na American student, ilikuwa 2007 ama hapo. Students wa hapa KU walikuwa na riot na baba yake akapigia embassy.
Ukweli.
Within no time diplomatic Land Cruisers zilikuwa zimesurround a certain building here in KU. So you see how US value their citizens. Sisi hapa jaribu kuambia serikali, jaribu kuambia serikali umeshikwa tu hapa border, si usiende mbali, na manga tu, uko na manga hapo umekwama.
Utaangushwa. Uambie serikali yako niko hapa, hata nimeshikwa nikiendea ng'ombe zangu zilikuwa zimepita zikaingia Tanzania.
Serikali ya Kenya niko hapa na manga. Unajua hadi sasa hivi kuna wanajeshi wetu wanashikwa na bado inakuwa ngumu kuwaleta.
Kweli, wakati fulani watu kama vile John Allan Namu walikuwa wameshikiwa nje, Nchi za nje.
Shikwa nje.
Serikali ilikuwa hawasaidii.
Hadi sasa hivi Baringo kuna Wakenya hawalali usingizi, bado serikali saidii. So ni swala la institutions. Tukuwe na institutions zinafanya kazi imara. Naamini in a developed world, hata ukuwe rais aje, kuna vitu huwezi fanya. Overlapping, tuanzie hata mere mistake ya barabara. Hapa Kenya unaona wanaweka siren, napanda pavement,
Kweli. Wanapita.
washaenda. For a mere reason that ni speaker, for a mere reason ni MP, for a mere reason ni kagavana. Until when are we going to discriminate our people in terms of political ranks? Ukumbuke nimeiona MP aliserve between 63 na 64, sahii ni maskini. Wakati huo ilikuwa patriotism.
Haikuwa kuingia siasa kwa sababu ya pesa.
Haikuwa siasa. Why do you think today siasa, elective seats are very lucrative?
Nijua watu wanaingia pale kuvuna pesa, kuiba pesa.
Mheshimiwa, watu wanafuna na kufunja mali. So ni sisi tusimame kama nchi. Tafadhali tukiendelea hivi there will be no country to live in. Already tuko na deficit. Sahii kila mtu ako na deni. Ita uko na deni ya Fuliza, mtu kama mimi. Niko na deni ya Tala, mtu kama mimi.
Hauko peke yako.
Niko na deni ya kibanda. Halafu sasa niko na sasa na Mama mboga pale sijamsort na akiniona kwa TV atashangaa, kwani ile pesa yangu ndio umeendea nayo?
Uko na deni hadi mama mboga. Umeenda nayo TV.
Ndio nayo umeendea TV. Na tayari bado tuko na deni sasa ya nchi.
Kweli.
So as a country we are in a mourning situation. Tusichukulie hii siasa kimchezo. Siasa ina determine. Nasikia vibaya sana some of the graduates wakiniambia Siasa ni chafu, mimi hata sifuatilii.
Ukweli.
That is the genesis of our problems.
Nilifanya utafiti nikaona hadi haya magazeti siku hizi watu hawasomi.
Hawasomi.
Taarifa watu hawafuatilii, hawataki kujua nini inaendelea katika nchi yao. Huenda tukaendelea hivyo na tuuze nchi yetu. Juzi umeona Expressway inawekwa lugha ya Kichina na ya Kiingereza, hakuna ya Kiswahili, na vijana hawaongei.
Kweli? Na tumenyamaza.
Hakuna mtu anaongelea lile swala. Na nitakuwa nikiingia katika swala la usalama, lakini kwanza pia wewe ndio mtu ambaye nafaa niulize zaidi, kwa sababu usalama umedorora sana, hasa Baringo. Ilhali katika bajeti iliyopita sekta ya usalama ama wizara ya usalama ilipewa fedha fulani na pia ikaongezewa. Kuna pesa sijui kama zilitoka kilimo ziwekwa katika usalama, lakini Baringo usalama ndio umedorora na chama cha KANU ndio kinaongea kule. Shida iko wapi?
Siwezi, hii maoni natoa si maoni ya chama. I don't speak on behalf of my party KANU.
Kweli.
But I can speculate as a Kenyan. Ni kinaya kwamba Rais Moi alitawala miaka 24 na bado zile shida angetatua bado zina exist.
Bado ziko.
So mi mwenyewe nilipofanya utafiti wangu na wale wanasiasa wako huko kwa ground, najuana na waheshimiwa fulani wa KANU katika hii mikutano ya KANU. Ile vita iko huko sana sana ni tribal, traditional culture. So inakuwa ni ngumu kuambia mtu anaelewa culture yao, wanaenjoy kuenda kufanya cattle rustling. So na inakuwa ngumu kupiga, unajua wale sasa si terrorist. Inakuwa ni ngumu tena serikali kulipua tena watu wao.
Kwa sababu bado ni watu wao.
Bado ni watu wao na ni cultural. So I think they're trying to educate their people that first century ng'ombe si kitu ya kukimbishana. So ni jambo la rahibu, nitakubaliana kwanza.
Ni kweli.
Na party leader linamsumbua, ni jambo linaleta joto kwa kila mtu. Na hata William Ruto manake ni Rift Valley.
Kweli.
So hatuwezi wekea mtu yeyote lawama. Tuseme wahamasisho tu.
Tusimwekee lawama. Lakini yeye ni kiongozi, anafaa kusaidia katika kule kuhamasisha.
Kuna mikakati imewekwa. Na juzi uliona KDF ilichukua drone.
Na ikachukua watu fulani pale wakipika chai.
Wakipika chai tu. Sasa unaona si eti ni uwezo hatuna wa kuwalipua. Ni human rights again watakugeukia. Unajua being in government is the delicate thing, nimekuja kuona.
Ukweli. Hata unaweza fanya jambo mzuri.
Jambo mzuri.
Ujipate ICC.
ICC.
Kama nirejee kwako kiasi, tamaduni kama hizi zimekuwa. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunapigana sana na swala la kukeketa wasichana ama FGM ukipenda. Swala ambalo limepungua, lakini juzi nimesikia pia Nyeri limeanza kurejea, na ni Nyeri mahali ambapo maswala kama yale hayako. Tunaweza fanya nini mambo kama haya yaishe? Kwa sababu huu ni utamaduni. Huku kuenda kuiba ng'ombe za mwenzako ni utamaduni. Na unasikia Mititi anasema watu husikia vizuri sana wakiiba zile ng'ombe. Kuna wakati kulikuwa ukitaka bibi na hauna hela, unaenda mtoni, unapita naye, kesho ako na mimba, anakuwa wako. Tunaweza fanya nini mambo kama haya yapate kuisha ama kupungua?
Okay, asanti na Ojwang. So kuna hizo mila za zamani ati mimi kutoka hapa niende nichukue ng'ombe ya Ojwang huko ni furaha. Ati tena kuna zile za FGM zimekuwa zikiendelea. Mwanzo zilikuwa zimeishaisha. Serikali ilikuwa imeweka ile mikakati mingi, ameweka ile mafunzo ya kupigana na hizo tamaduni. Na watu walikuwa wameanza kuembrace especially hapa kwetu Mount Kenya.
Ukweli.
Lakini juzi juzi imesemekana pia hizo culture zinarudi rudi, lakini serikali yapaswa kuchukua zile hatua tena. Mwanzo ndo tukomeshe hilo jambo.
Ziishe, tuelimishe jamii.
Yeah.
Kama zitarudi zirudi zile za kuendea bibi mtoni.
Yeah, na tena kuna hizo za cattle rustling unapata kule Baringo, kuna Waturkana watoka Turkana waingie hapo Baringo washike ng'ombe, wengine waingie mwanzo. Kuna Laikipia pia last year kumekuwa na shida mingi sana za wizi wa ng'ombe. So kitu ya kwanza serikali yasema iban hiyo exercise ya cattle rustling, aseme wewe kuchukua ng'ombe ya mwenyewe, kutumia bunduki, kutumia kifua ni hatia. Mwanzo serikali ikiweka hizo mikakati pia wanasema kuna ile Cattle transfer, unapata ng'ombe zatoka Turkana ziingie Pokot, ziingie Baringo.
Ukweli.
Mwanzo kuna hawa maafisa wa polisi wa anti stock theft wapaswa wawekwe kwenye zile mipaka za in between counties kuhakikisha kuwa sitakuja nichukue ng'ombe Baringo nipeleke Pokot.
Ukweli. Ukweli.
Waona? Pia serikali iweke ile mikakati ya maendeleo ya mashule, watoto wapelekwe shule.
Ukweli. Ukweli.
Wajua shida za zile sehemu, wapata mtoto wangu nimezaa mtoto wako na 5 years, badala ya mpeleke shuleni nampatia bunduki namwambia nenda kachunge ng'ombe.
Kweli.
Then hiyo ndo ile inaweka ile route ama ile foundation ya cattle rustling.
Ukweli. Ukweli.
Waona? Pia waangalie kuna other programs zile za kuletea watu pesa kama ukulima, wapelekewe maji kule mabwawa, waone kuna ile waweza ukafanya ukulima, si lazima uweke ng'ombe wengi pale, wale wanakuja.
Ukweli. Ukweli. Usiweke wengi, wengine watapata wivu.
Yeah.
Watakuonea gere.
Yeah, kwa hivyo waweza ukafanya program zingine ama activity kama ukulima wa pyrethrum, wa mahindi, viazi, waona? So kuna ile wacha umereduce ile diversion ati lazima ukuwe na ng'ombe ndio upate chakula.
Ndio kweli.
Yeah.
Kwa hivyo pia viongozi pale nje tuhamasisha hawa watu. Ni ukweli, ni utamaduni uliopo na tuhitaji wanajeshi. Tunahitaji kuongea na hawa watu wetu. Tunafaa kuongea na hawa Wakenya. Swali la mwisho tukimalizia, kwa sababu lazima tuingie katika kipengele cha tuhamasishe tufurahie. Matarajio yako ni yepi, Mititi, katika bajeti ya siku ya leo? Unatarajia nini?
Naomba nikurudishe nyuma. Nchi ikianza during the independence, we were fighting three things: ignorance, disease and poverty.
Ukweli.
Hizi mbili bado, umaskini na ujinga bado zinaenea.
Bado ziko.
Kwa bajeti kawaida ni kilio. Kwanza tuna kilio kubwa, butwaa inatungoja.
Unatarajia kilio. Tusikie tu twa leo.
Ay, ay, ay. Hey, hey.
Hata naona mwandishi wa gazeti la Business Daily anasema taxes pain in Uhuru's final 3.3 trillion budget.
Hii ni butwaa. Na kwanza tumshukuru Rais Uhuru Kenyatta, hii ni yake ya mwisho sasa. Raundi ile tulikuwa na taswishi, lakini hii ni ya mwisho rasmi. Na tunamuomba afunge virago, atembee Gatundu, salimie wenzake na aje mwenye atashinda, Raila Amolo Odinga achukue usukani.
Na iwapo unajua kulingana na vile ambavyo kunaendelea, huenda pia wheelbarrow ikashika usukani wa nchi
Hey, hey. Hiyo italeta shida.
zaidi.
Naomba usifikirie hivyo.
Unaomba niache kufikiria sana.
Usiache hiyo italeta shida.
Ni sawa. Kihiko, matarajio yako kwa bajeti?
Okay, kulingana nami natarajia bajeti ya leo kuna yale mambo muhimu itaangazia. Mwanzo ni maendeleo, uchaguzi na kuna ile emergency. One, kwa maendeleo kuna hii project za government zimekuwa zikiendelea na wajua hii budget itaanza July iende all the way to next year June, around June.
Julai.
Waona? So kuna ile serikali itakayokuja yapaswa itengewe kile kiwango chake cha kuendeleza hizi. Nilikwambia wakati nilikuwa hapa, nilikwambia programs za government there is kitu tunaita continuity.
Lazima ziendelee.
Nikianza barabara hapa niondoke, mwenzangu lazima amalizie. Waona? So lazima serikali inayoondoka itengee serikali inayokuja ile kiwango ya kuendeleza zile project.
Ukweli.
Ingine kuna election budget. Kuna hii mambo yote ya uchaguzi, wajua IEBC inahitaji fedha kufacilitate hiyo uchaguzi yote. So lazima natarajia kwa hii bajeti wataweka hicho kiwango cha kufanyia uchaguzi.
Ukweli.
Na kwa emergency okay, tuna hope ati kutakuwa na amani baada ya uchaguzi. Lakini lazima serikali ijiandae kiwango fulani yasema hii ni ya kufacilitate kama ni security, vita vimetokea hapa ama kuna vurugu hapa.
Iweke kiwango fulani.
Waona? Kuna hiyo preparation ya in case kuna vita, kuna nini.
Ukweli. Ukweli.
So waeke ile kiwango ati serikali maybe ikikuja kukawa na ile vita ama vurugu, serikali itakuwa imejiandaa vilivyo ati watu watataka kusaidiwa hapa ama kuna shida hapa, jamii fulani itataka kutoka hapa iende pale.
Ukweli. Ukweli.
Waona? So vitu kama hivyo.
Kwa sababu kunazo pesa ambazo hazijakuwa kwa bajeti na tumeziona zikitumika. Kwa mfano, mabilioni ya pesa yametumika katika BBI na zile fedha hazikuwa katika bajeti ambayo iliweza kupita na masuala kama hayo. Tuingie katika kipengele cha tuhamasishe tufurahie. Mititi wenu wa kwanza kutuhamasisha, alafu pia waambie jambo la mwisho, neno la mwisho watu wa kwa Ruben Mukuru.
Kabla niende pale umeguzia BBI. Mzee Atwoli alitumia pesa yake bwana.
Alirushiwa yake. M-Pesa yake ilishalia turu.
Alitumia pesa.
Na hazikuwa kwa bajeti.
Alisema pesa ni yake, hatukutumia pesa ya serikali. Okay.
Kwa kuhamasisha na hamasisha watazamaji na Wakenya wote. Mtaka cha mvunguni sharti afanye nini?
Ukweli.
Ainame. Tunataka nchi poa, tunataka maisha mazuri, tunataka affordable cost of living. The only way ni kuinama na kutafuta viongozi watatupeleka hapo.
Ukweli. Ukweli. Kwa hivyo Wakenya, wosia wake Mititi pale hivyo, tukubali kuinama tupate kile ambacho kiko pale mvunguni. Kamau, tumalizie na kipengee cha tuhamasishe.
Okay, asante. Iwapo jamaa amesema ile methali yangu ya leo.
Makaratasi imebadilika.
Amepeana methali yako.
Jamaa amekuwa na leakage kutoka kwangu, lakini sawa.
Umewahi kuwa darasani unainua mkono ujibu, lakini mwalimu amemtanguliza mwenzako na lile jibu mwenzako uko nalo, ile umejihami nalo.
Naam, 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 naam.
Najaribu kupiga taswira kutoka Murang'a ulikuja wewe unajua hii methali ndo yangu ya leo, alafu ndo yeye imesema.
Umejipanga.
So nitasema tu mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Utairudia tu.
Tukitaka nchi poa lazima tufanye kazi, tuitayarishe.
Ukweli. Ukweli.
So mi maneno yangu ya mwisho nitatuma kwa vyama vitatu.
Ukweli.
Ya kwanza vijana.
Ehe.
Vijana tuweke amani, tusitumike, tusitumiwe. Kijana kama unasimama kiti na kutakia kila la heri. Kama uko kwa chama ama uko independent, I wish all the best.
Ukweli.
Ingine ni kwa serikali. So uchaguzi umefika na tunajua zamani kulikuwa na zile vurugu za ati nani ameshindwa, umechagua nani, hujachagua nani.
Ukweli.
So serikali ihakikishe kila Mkenya ako safe pahali popote pale alipo.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Mtu asije akakwambia toka kwako, sijui kwanu ni huko, lakini shamba ni lako. Unaona? So serikali lazima iassure all Kenyans, kila mtu akuwe na amani mahali popote pale alipo.
Ukweli kabisa. Hapa hivi katika msasa wa siasa ni kama tumekubaliana sote, mtaka cha mvunguni sharti ainame, ndo methali yetu ya siku. Mtazamaji, napata kukamilishia hapo msasa wa siasa ama sebuli ya msasa wa siasa, sebuli ambayo imekuwa na hali yake ya mshike, imekuwa tamu tena zaidi. Tumeweka kila kitu paruanja, alafu tungojee CS Ukur Yatani afanye mambo yake, alafu tutaendelea kufurahia